Kwetu ni kwetu ya Advance TV.
Hello, mambo ni aje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Pesa Mbili Music AK Masasi Boy, nikiwa ndani ya Advance TV. Hiki kipindi kinaitwa Huku Kwetu. Leo niko katika harakati za hapa na pale, katika harakati za kuelekea mitaa chocho kwa chocho, pande kwa pande, na leo bila shaka niko maeneo ya TMK, maandishi matatu na maanisha ni Temeke. Leo niko na mshikaji wangu hapa Faida. Simjui ni nani, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani na anatokea wapi na ni mwenyeji wa pande za TMK, maandishi matatu. Kwa hiyo tumsikilize ili tujue ni mwenyeji au la. E bana, inakuwaje brother?
Ah, bwana fresh sana, fresh sana, fresh.
Vipi harakati?
Ah, harakati Mungu anasaidia zinakwenda, zinakwenda.
We ni mwenyeji wa maeneo haya TMK?
Ya, mwenyeji tena mzawa kabisa. Katika wale wazawa na mimi nipo.
Ni mtaa gani unaishi maeneo ya TMK?
Ah, mimi naishi maeneo ya Azimio Kaburi Moja.
Azimio Kaburi Moja. Okay, hilo jina sio ngweni kwa upande wangu. Alafu pia nilisikiaga kipindi fulani kama kuna kuwa na tetesi zile za mambo ya ukabaji ukabaji, mapande za Azimio. Vipi siku hizi unazungumziaje swala?
Ah, kuhusu mambo hayo ya ukabaji ukabaji ni zamani zamani. Unajua zamani ndo kulikuwa na mambo hayo sana, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi kidogo serikali yetu imejitahidi, masuala hayo hakuna siku hizi.
Yaani kwa kifupi unaniambia kwamba imeisha au imepungua?
Ah, kusema imeisha kabisa nitakuwa naongopa kwa sababu si unajua mengine anakuwa ni tabia za mtu binafsi, lakini imepungua kusema kweli.
Yeah. Imepungua. E bane, nani nikumbushe jina lako samani?
Bwana, mimi naitwa Anuari, Anuari bin Darwesh.
E bana, tupo leo na Mr. Anwar bin Darwish, pande za TMK yani TMK ye pande zake za Azimio maeneo ya Temeke. Anatuambia kwamba Azimio kulikuwa na ukabaji, lakini sasa kidogo watu wamebadilika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sawa, bado tunaendelea mahojiano na huyu brother Anwar bin Darwish maeneo ya TMK, maandishi matatu. Brother Anwari.
Naam, naam.
Samani lakini kama nitakuwa nimekukwaza.
Ah, bila samani, bila samani. Kuwa free.
Nimesikia pia maeneo ya Temeke kuna mambo yetu ile ya shiriki shiriki ni ndumba ndumba fulani hivi, ni kweli ni brother? Hivi tuweke wazi hili swala.
Ah, kusema kweli kwa mtazamo wangu naongelea mimi. Temeke maswala hayo kiufupi hakuna, ila Temeke si unajua uswahilini uswahilini. Kwa hiyo uswahili unakuwa mwingi. Watu wakikaa chini kuongea ukaongea hili ukazua hili, lakini kiufupi mambo hayo hakuna. Mimi kwenyewe kwa macho yangu sijashuhudia.
Nimesikia ya kwamba kuna baadhi ya nyumba zingine labda ukishaenda nyumba zingine za kuwa hazina riziki, yani unaenda unafanya mihangaiko yako lakini kipato unachokipata hakitoshelezi na kina ile kazi ambayo unaoifanya. Ni kweli hiyo kitu brother?
Ah, mimi kusema kweli kwa ninavyoona mimi haiwezekani kipato chako kikaa kinahusiana na unapolala.
Kwa hiyo wewe haujawahi kukutana na hiyo changamoto yani?
Ah, kusema kweli mimi sijakutana nayo.
Au wewe ni mzuri brother?
Ah, hakuna, sijakutana nayo tu.
Basi bila shaka leo tuko na Mr. Anuari pande za TMK. Hii ni Advance TV ya kipindi kinaitwa Huku Kwetu, na host wako naitwa Pesa Mbili Music AK Masasi Boy, nikitokea maeneo ya Temeke pande za Nyambwela. Mr. Anuari, na vipi kuhusu mtaani kwako, unazungumziaje kuhusu swala la ajira?
Naam, naam.
Kwa sababu kuna watu wameshamaliza chuo, wameshamaliza labda form 4 na wako mtaani, wengine labda wamemaliza form 4 lakini hawajabahatika kuendelea na masomo, na wengine wameshamaliza na wako mtaani. Na kuhusu ajira, labda tuzungumzie kiufupi, unazungumzia vipi kuhusu ajira, labda kuhusu huo mtaa wako ambapo unapotokea wewe?
Ah, kwa upande wa mtaa wangu sitaki kuongelea mitaa mingine, ila mtaani kwangu mi bado wimbi la kukosa ajira kwa vijana bado linasumbua.
Kwa hiyo hiyo changamoto kwako au mtaa wako bado ipo.
Ipo, vijana wengi sana wapo, tunawaona pale mtaani, mtu ametoka chuoni yupo mtaani, waliomaliza shule, mashule ya sekondari, yani katika level zote bado kuna watu wanapata tabu katika ajira. Wapo ambao wanasumbuliwa na hilo tatizo, wapo watu wanasumbuliwa na tatizo.
Kwa hiyo unavyohisi labda hiyo changamoto labda ni nani wa kumlaumu baina ya serikali au ni mtaa wetu au ni kitu gani ambacho yani tuweke wazi brother.
Ah, yani mimi kwa upande wangu naweza nikaweka hili swala kwa watu watatu, kwa sehemu tatu kuzilaumu. Nitaanza kuzilaumu kila sehemu, nitailaumu kwa nafasi yake. Kwanza kwa serikali, inawezekana ikawa nikailaumu, naweza nikawalaumu pamoja na wazazi, pamoja ukiacha hivyo na jamii kwa ujumla, kwa sababu kwa kipindi hiki sasa hivi unakuja kuona kwamba serikali kama yeye ndio inatakiwa ipange mikakati ya vijana wapate ajira, lakini inapokuwa kwamba Wote hawajaajiriwa au baadhi yao wengi hawajaajiriwa. Kwa hiyo nitakuwa muongo na ni mnafiki kama sitopeleka kwa serikali. Lakini ukiacha vile vile serikali, ukirudi kwa upande wa pili katika familia, vile vile familia zinashindwa kuwaandaa wa vijana. Kama kijana wako yeye kashamaliza chuo, wanashindwa kuwaandaa wale vijana. Kama maana kuna familia nyingine unazikuta ambao zinajielewa kidogo, kijana anapokaribia kumaliza chuo anaanza kujikusanya kidogo kidogo kumwanzishia hata kibiashara. Lakini ukija kwa familia zetu zile za mtaani kwetu kule, ni kwamba wanamwacha kijana apate tabu, wanamwacha kijana ahangaike mwenyewe na vile vile na jamii pia inashindwa kuwachukulia, kutengenezea mazingira mazuri ya kuwapokea wa vijana. Vijana wanapotoka huko masomoni, wanapofika mtaani wanakuta mazingira ambayo ya tofauti na walivyo yategemea, jamii inawapokea tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema wote watakiwa walaumiwe, kwa sababu hakuna wa kumwachia lawama peke yake.
Na pia nimesikia kuna ile kitu ya kwamba yani ajira sio kama hazipo, ajira zipo, lakini ili upate ajira inatakiwa awe mtu ambaye ni mwenye mkono mrefu, wenyewe wanasema mtu mwenye mkono mrefu katika hiyo familia, labda kwa mfano labda kuna mwanajeshi labda katika hiyo familia. Kwa hiyo ukishapata mtu wa vile ndio hapo akushike mkono, maisha pia yaendelee. Hiyo kitu unaizungumziaje? Ni kweli ipo katika mtaa wetu au ni propaganda za hapa na pale?
Hiyo mimi kusema kweli siwezi kuongea kitu ambacho sina ushahidi. Mambo mengine hutakiwi kuyaongea kama huna ushahidi. Mimi sijawahi kukutana nalo hilo swala. Mimi naamini katika serikali yetu, kama serikali, kampuni binafsi, kama una nafasi na una uwezo, una uzoefu na hiyo kazi, lazima upate. Nani atamnyima mtu ambaye ana ubora katika hiyo kazi kuifanya na kampuni yako inataka ikue? Kwa hiyo kama una ubora utapata. Japo kuna watu nawasikia wanasema hivyo, lakini kwa upande wangu mimi siamini hilo.
Eh bana, ulichokiongea ni kitu kizito sana. Yaani hususan mimi binafsi kimenishika katika nafsi yangu. Yaani nimefanya interview na watu wengi tofauti, lakini we una akili nyingi sana. Ila okay sawa. Hususan tuzungumzie kuhusu mambo ya serikali. Ila naamini kwamba serikali ni pana, serikali pia ni ya mama. Mama ni mtu wa watu. Mama ni msikivu. Mama anapenda kusikiliza kila mtu. Ili mradi usivuke mipaka. Kwa hiyo ulichokiongea mimi naamini huu mtandao ni mkubwa. Kwa hiyo naamini bila shaka basi Mungu afanye wepesi ili mfikie hii interview, mama isikilize. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Huku kwetu ni kwetu.